Simba Sports hatimaye wamerejesha makali yao leo baada ya kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya mabingwa wa Ivory Coast Asec Mimosa katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika. Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ameutumia vizuri. Pape Ousmane Sakho amefunga goli maridadi, Shomari Kapombe akaongeza kabla ya Peter Banda kufunga goli la tatu na kuihakikishia Simba alama zote tatu, ambapo sasa wanaenda kuongoza kundi wakati wa kusubiri gemu ya RS Berkane na Gendarmerie. Mara baada ya mchezo tukapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, tukataka kufahamu Simba leo wamecheza mpira mwingi sana, ni nini ambacho kimewahamasisha kufanya hivi, au ni zile story kwamba rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji kwamba aliahidi milioni 30 kwa kila mchezaji zina ukweli?
Ushindi huu.
Tunashukuru Mungu kwamba mechi ni nzuri. Simba imepata ushindi, lakini zaidi ya hapo wachezaji wamejituma, kulikuwa na performance kubwa, washabiki wetu wameunga mkono timu mwanzo mpaka dakika ya mwisho, mambo mazuri. Hiyo ndio Simba, hatuna wasiwasi. Sisi tunajibu kwa vitendo, hatuna maneno.
Labda baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba kuja kuongea na wachezaji, tumeona namna ambavyo timu imebadilika. Labda kulikuwa kuna bonus ambayo mmeahidi kwa wachezaji.
Wachezaji wetu, wachezaji wanapata bonus kila mechi, iwe mechi za ligi, iwe mechi za kimataifa. Na utaratibu wa president wa heshima kwenda kuzungumza na wachezaji ni wa kawaida, na watu wengine wengi tu ambao wameenda kuzungumza na wachezaji ni jambo ambalo ni utamaduni wetu.
Mwenyekiti, labda tulikuwa nasikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji aliahidi milioni 30 kwa kila mchezaji kuelekea mchezo huu na mchezo dhidi unaofuata ambao wanaenda kucheza na Niger.
Hiyo ni taarifa ya vyombo vya habari. Taarifa ya Simba ni kwamba tuna utaratibu wa kuwapa bonus wachezaji wetu kila mechi, ziwe za ndani au za nje, na tutafanya hivyo. Kwa hiyo kiwango, kiasi, muda ni jambo ambalo litakuwa liko nje ya utaratibu wetu.
Lakini kwa makadirio tu inavuka milioni 20.
Siwezi kukadiria.
Labda kwa sasa hivi Simba na labda tuzungumzie kundi baada ya ushindi huu, mnamuogopa nani katika kundi hili ambalo mko?
Simba haijawahi kuiogopa timu yoyote. Simba tumeshazifunga timu zote Afrika hapa. Kwa hiyo hatuna hofu ya timu yoyote ile. Tutacheza nao kwao na tutacheza nao hapa na tutasonga mbele.
Kwa hiyo ile kauli ya kutumia uwanja wa nyumbani vizuri unakuja vizuri.
Uwanja wa nyumbani tutautumia vizuri na viwanja vyao tutavitumia vizuri ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea na mashindano. Simba ni kubwa sana, haiwezi kubabaishwa na mtu yoyote.
Asante.
Asanteni.
Shukrani mwenyekiti.